Eish, wagwan my people, it's summertime. Ndio sasa inakaribia. Tunapanda maua hapa na hapa. Ndio hizi maua tumepanda. Ndio hizi hapa. Alafu hizi ni zile nyanya zangu hizi. Zenye niliwaambia. Niko kwa forest nikaangalia hizi vijiti. So zitamea zikuja hadi huku juu. So sasa shida ya summertime, kukiwa na jua inzi zinakuwa mingi. So leo wacha niwaonyeshe kitu fulani. Hii inaitwa Fenster Fliegengitter. Nakaa hivi. Sasa nataka kuonyesha kazi ya hii kitu, inazuia hizo ma mosquito, not mosquito, inzi na bees zingie kwa nyumba juu summertime ziko mingi. Dirisha inakaa hivi. Kuna hii kitu inaitwa jalousie hapa juu na kuna hii ingine hapa. Alafu huku ndio nje sasa. Sasa dirisha inakaa hivi. So this little top you put it round here like this. So this is the final product. I don't think you can see it. But kuna neti hapa. Unaona hii neti? Niliwaambia Germans na recycling. Kwanza makaratasi unaona mbele sana. So hii kitu inaitwanga Gelbe Sack. Ukitembea hivi utaona kama ziko mingi kwa barabara. Kwangu wameweka everywhere. Acha nionyeshe pale mbele. Ona Tesla. Tesla iko parking. So ndio hii Gelbe Sack. Hii. Hii unaweka takataka za kama mkebe, makaratasi, nini, unaweka hapa ndani. And then hao watu kuja kuchukua mara mbili kwa mwezi, like after 2 weeks, after 2 weeks, kitu kama hiyo. So wanakujia, wanaenda kudispose place poa. Halafu ingine inaitwanga Mülltonne. Hii hapa sasa. Hii ni kama mifupa, machakula chakula, mchele imebaki, unaweka hapa ndani. And then unakam like tuseme hii kujanga weekly ama ni, I think weekly. Mülltonne ni weekly. So wanachukua wanaenda wana dispose. So unapatanga jamani ni kusafi, unaona? Tuko village but ni kusafi juu makaratasi haitupwi anyhow kwa barabara nini na nini. Saizi ingekuwa Ronga yangu saa hii, mtaro ingekuwa hapa imejaa makaratasi nini na nini. Yaani pepa zinakuchoke. Hata ng'ombe haiwezi kula ni nyasi vizuri. Makaratasi ni mingi. So ni kitu kama hiyo. Hiyo ndio life in Germany. Panga poa inaitwanga Deutsche Post. Unaenda hapo una apply and then utakuwa unalipwa around €15 per hour. Hiyo tu ndio naonanga online. But sijai apply. Juu kazi ya time ya winter, hey, baiskeli ina slide. Unaweza jipata kwa kapedo. 9 a.m. the following day. So nimetoka doctor's appointments. Ile tu check up check up nini na nini. Ufala ufala hapo tu kiasi. Ndo so naenda supermarket kiasi, nipitie pitie. And then niishie home nikiwapigia story. So huku nakaa hivi. Boring boring. So guys, today niko mazoezi. I'm doing like 3 kilometer walk na ni mlima. So hii mlima inaniemesha kuniemesha. So ni Germany usipokula food ya Kenyan food ama African food and then ukule hizi German food, inabidi ufanye mazoezi. Usipofanya mazoezi, lifestyle diseases zitakumaliza. Hey, lazima ukae rada. So hiyo ndio mlima tunaenda hivyo, tupande hivyo hivyo hivyo, but ni stairs. So si kitu ngumu vile. Yeah. So iko hivi hivi mpaka huko juu. So napanda tu mos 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 hadi ufike. So nimetoka huko, unacheki, teremka hivi, bado tuko na safari. Safari ndio hiyo ya kupanda mlima. He, he, he. Ndio hiyo drone, ndio hiyo drone, ndio hiyo drone, ndio hiyo drone, ndio hiyo drone. Zzz.
Sasa ndio hiyo jua imewaka kuwaka, unacheki hiyo jua? Hiyo jua inachoma kuchoma, niko 20 degrees peke yake. Inaendanga mpaka 35, 36, 37. Tutakufa round hii. Sasa in Germany, kama mzazi wako ama mzazi wa mzazi wa mzazi wako hakununua nyumba, utaishi kwa plot kama hii maisha yako yote mpaka utolewe hapo ukipelekwa home ya watu wazee, ukienda kukufia huko. So kuna wazungu wengi wananga nyumba, so wanaishingi apartment kama hizi. Una kama namuuliza, "How long have you been living here?" Anakuambia 60 years in the same apartment. Ah, yeah. So wengi uzeeke hapo ndani, wakifika 85, 90 wanatoka hapo wakienda Heim. Heim ni home ya watu wazee. So wanaenda huko, wanakaanga huko. Kama ulifanya kazi, kuna mpaka first class room yako inawekewa kama uko tu home, TV, kila kitu, eh? Unaenjoy. But kama hukufanya kazi maisha yako yote utateseka huko Heim juu hakuna pesa unapata ya renti. Sasa summertime, hii ni apple tree. Sasa ndio imeanza kutoa hizo tumatawi tumatawi. So during summer or before the end of summer, apples zitakuwa hapa chini mingi hapa zimeanguka. Apple kuwa mingi sana hapa. Alafu unaweza kama mtu uchukue ukule, ubebe yenye unataka, ama una kama una collect kama gunia tatu hivi, and then unapeleka kwa factory, unapatiwa juice. Like ukipeleka factory ya kutengenezanga juice, unapatiwa karibu box karibu sita za juo hizo 12 pack, 12 pack, 12 pack ama 20 pack, 20 pack, 20 pack, like sita. Unakaa nazo home, unawachia apple. So singefanyanga hivyo. Kuna beshte yangu ako na shamba huko hapa tu within, but summertime nitawatembeza huko muone. Kwanga fiti, kwanga place imetulia sana. Nimepeleka huko ndani. Hii place inakuanga na place inaitwa Turm. Turm ni kama tower. So ukiwa huko juu unaweza angalia like the whole village. Sio kama leo umefungua. Sijaingia huko. So wacha leo ni cheki kuna kaanga aje huko juu. Ah, kaa imefungwa. Turm ndio hiyo. Sasa sijui wanafunguanga lini? Hawa watu ni wakora. Wanaweka Turm alafu hebu Jubilee Roundstorm. Ah, nasema nini? Wenye mnajua Deutsch. Alto. Ah. So hii Turm iko place poa, hebu chekini. So unakuja hivi, unaweza kaa hapa. Unaweza kaa hapa, kae hapa na familia yako, mkuja na food, mkuliange huko. Unaweza tulia hapa. Alafu hapo kuna place ya takataka. Sasa hapa ni place poa jioni. Saa zile kuna kagiza kagiza. Unakaa hapa na demu yako, na relax, unamdanganya kidogo venye unampenda. Kumbe unampenda yule mwingine. Maisha Germany. So huku Germany the most people I only see with expensive cars are foreigners. Hawa watu wengine wote hizi ndio gari zao, mnaona? Volkswagen, sijui Skoda, eh? Ford Fiesta, Ford Focus. Lakini hizi Audi nini na nini hizi. Hizi mostly ni foreigners from other countries. Wanakam Germany wanapata pesa kidogo, badala wa save, wanaanza kununua magari kubwa kubwa. Germans are very stingy. Hakuna watu stingy kama Germans. Usidanganye ati oh, nini na nini. Hao watu wako very stingy, hatari sana. Ile anunua nini kagari kama haka, lakini bank account yake imejaa. Anaweza enda holiday Greece, arudi, aende Diani, arudi. Sasa hizi ndo gari za Wajerumani hizi. Unacheki? Kuna kitu ya maana ati expensive sana. Gari iko under 10,000 euro.
Hawapitangi hapo. Hiyo ndio shida yao.